Sawa kabisa. Nataka nishauri au nimshauri, naomba nitoe ushauri wangu kwa sababu kuna kitu nimeonyeshwa katika ulimwengu wa roho. Kuna jambo nimeonyeshwa, sio jambo baya, ni jambo zuri tu, lakini lisipoangaliwa naweza ikaleta mkanganyiko fulani kwenye mambo ambayo nimeyaona. Kwa hiyo nataka nitoe ushauri kwa mtumishi wa Mungu Josephat Gwajima ambaye ni askofu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima, lakini pia ni mheshimiwa wa jimbo la Kawe kupitia sisi. Sasa nilikuwa naonyeshwa kupitia changamoto hizi, naonyeshwa kwamba anaweza kujiunga na chama kinginecho cha siasa ili kugombea nafasi ya juu kabisa ya urais. Sasa nilipokuwa naona yale maono nikashtuka, kwa sababu nilichokiona ninaona hatashinda kwa sasa. Lakini huyo mtu ni mtu mwenye nyota hiyo na nafsi yake inakuwa na hali ya urais nafsi yake, lakini kunakuwa kuna kitu kinaitwa wakati. Sio kwa wakati huu kabisa, 2025 hatashinda kwa sababu nimeonyeshwa. Kwa hiyo mimi namshauri ya kwamba angeweza kubaki CCM bila kutoka na kwenda kugombea kwa kupitia chama chochote, sana sana Chadema, mpaka kuanzia 2030 huko. Lakini kwa wakati huu namuomba sana na namuombea kwa sababu Mungu amenionyesha hawezi kushinda kwa sasa, lakini naonyeshwa anataka kuchukua hatua hiyo. Kwa hiyo nilikuwa namuomba kupitia hapa aache kabisa. Nisingependa awe tu mpinzani, lakini ningependa awe rais kabisa. Lakini sasa anapoingia kwenda kugombea kwa chama kingine anakuwa tu mpinzani. Na atakapokuwa tu mpinzani sawa, kuna changamoto mengi tu ambayo tu atamshamsha, lakini bado tutafikia pale ambapo yeye bado hatafikia pale ambapo atakuwa anatamani kufika. Lakini angechukua hatua hii ndani ya chama chake cha CCM, kwa miaka mingine huko mbele anaweza akafanya vizuri zaidi. Ni ushauri kwa sababu nimeonyeshwa kuna vitu vinaendelea kwa ajili ya yeye kuingia kwenye chama fulani ili agombee urais, wala sio ubunge, urais. Na nikiangalia ataleta joto kubwa, lakini hatashinda, na angetamani ashinde. Kwa hiyo kwa sababu anatamani kugombea urais na ashinde, pitia CCM. Asanteni sana, ni ushauri wangu.